Mungu, asante kwa sababu unalo neno la kusema na sisi. Wewe ndio Mungu uliyesema katika Hosea sura ya 12 mstari wa 10 kwamba mimi nitasema na watu wangu kupitia manabii, kupitia watumishi wangu, kupitia wachungaji, mitume, wainjilisti na walimu. Na sasa watu wako Bwana, tuko mbele zako na mtumishi wako amesimama. Tunaomba Mungu useme nasi, nasi tunasikia na tuko tayari kulitii neno lako kwa jina la Yesu. Sema na roho zetu, sema na nafsi zetu, sema na maisha ya kila mmoja, kwamba ni mgeni ama ni mwenyeji, kwamba ni kiongozi ama ni mtendakazi, kama ni kijana ama ni binti. Bwana, hautabagua kwa jinsi ya kuwafikia watu wako kupitia neno lako, ili kuturudisha tena katika nguvu bora kabisa ya kiroho katika jina la Yesu. Wale ambao Mungu hawajaokolewa bado, kupitia neno hili watakwenda kuokolewa. Wale ambao bado Jehova wanajivuta wanasuasua, utawapa Bwana bidii mpya ya kumtumikia Mungu kwa shauku ya hali ya juu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Naomba ukae. Tunakwenda kuangalia ujumbe unaosema rudi kwenye chanzo cha baraka na nguvu yako. Rudi kwenye chanzo na baraka na nguvu zako. Kwa muda ambao nimekuwa katika Kristo tangu mwaka 94 Yesu aliponiokoa mpaka kufikia tunaposema leo, ni uzoefu unatosha kuwa umeona mambo mengi katika Kristo, umesikia mambo mengi katika Kristo, na pengine wewe mwenyewe pia mengine umeyapitia. Unajua tatizo kubwa tulilonalo, kuna hali fulani watu tunazipitia lakini hatuko tayari kuzisema. Umeelewa? Kwa sababu hiyo mtu anaweza akajifanya ni gangwe tu kwamba amekuwa na hali ya breakthrough wakati wote, amekuwa na hali ya upenyo wakati wote, wakati ambapo wakati mwingine sio kweli. Katika maisha haya ya kiroho kuna wakati ambapo tunazingirwa na hofu isiyokuwa ya kawaida, utadhani hatujaamini. Lakini pia kuna wakati unapatwa na kukata tamaa kusikokuwa kwa kawaida, mpaka inakupeleka mbali sana na Mungu. Kuna wakati unapoteza nguvu ya maombi. Kuna wakati unapoteza furaha ya wokovu. Unamkumbuka mtunga Zaburi anasema, "E Bwana, nirudishie furaha yangu ya wokovu." Anasema mifupa uliyoiponda ikafurahi tena.
Amen.
Moyo ambao ulikuwa unachangamkia mambo ya kiungu sasa umesinyaa, nafsi imesinyaa. E Bwana, rejesha nafsi yangu, uwisha nafsi yangu. Ndio maana mtunga Zaburi huyo huyo anapozungumza maneno yake katika Zaburi ya 51, huyo mtunga Zaburi katika Zaburi ya 23 anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Anasema uiuisha nafsi yangu, kwa sababu kuna wakati ambapo nafsi yake inasinyaa, kuna wakati ambapo nafsi yake inachoka kwa sababu ya mapito. Biblia inasema katika kitabu kile cha Hesabu ya kwamba wale watu wakachoka, wakanung'unika, wakalia kwa sababu ya ugumu wa ile njia. Sio kwa sababu walikuwa wampendi Mungu. Nisikilize, sio wote unaowaona wamechoka katika wokovu eti hawampendi Mungu. Hapana, kwa sababu ya mambo ambayo kila asubuhi wanakabiliana nayo, kila wiki wanakabiliana nayo, kila mwezi, kila mwaka, inafikia sehemu uti wao wa mgongo wa kiroho unakosa nguvu, miguu yao ya kiroho inakosa nguvu, mikono yao ya kiroho inakosa nguvu. Kwa hiyo unawakuta wanakuwa watu wa kawaida. Na ndio maana nasema tunapozungumza ujumbe huu, kama kuna chochote ambacho kimesababisha upoteze nguvu ya kiroho, shauku ya kiroho, nguvu ya maombi, shauku ya maombi, nguvu ya kumtumikia Mungu, shauku kwa namna moja ama nyingine, itakwenda kurudi kwa jina la Yesu. Nasema itakwenda kurudi kwa jina la Yesu. Nasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Sikiliza Biblia inasema. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Biblia inasema hivi, kuanzia mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanzia mstari wa 15 hadi 17. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Unafahamu tunazungumza habari za Eliya Mtishbi, mtu ambaye watu wengi wanazungumza habari zake.
Wanataja ujasiri wake, wanataja aina yake ya maombi, wanataja aina yake ya imani. Leo tuna kina Elia wengi katika nchi mbalimbali. Ataitwa Elia, ataitwa Elijah, ataitwa nani? Tunao wengi sana. Lakini yote imetokana na ile dunamis, ile dynamic, ile power, ile baruti ambayo ilikuwa iko ndani katika moyo wa Elia. Mtu ambaye alisimama katika mlima wa Karmeli na akasema mvua itanyesha, iwe imekaa kwa miaka mitatu haijanyesha, this time around mvua itanyesha. Mtu ambaye alisimama akasema, pamoja na kwamba watu wengi wanaogopa kujitokeza kwamba wao ni watumishi wa Mungu, kwamba wao wanamtumikia Mungu, wengi wanaogopa, lakini yeye alikwenda kujionyesha mbele za Ahabu. Yeye anasema akamtokea Ahabu. Ahabu akamwambia, hey, huyu ndiye anayetabisha Israeli. Elia akamwambia, sio mimi ndio tabisha Israeli, wewe ndio unatabisha Israeli. Kumbuka Ahabu anamtafuta Elia ambaye amepotea kwa miaka mitatu. Wamemtafuta nchi nzima wampati, lakini unafika wakati anaambiwa nenda kajionyeshe kwa Ahabu, na anaenda anajionyesha. Sasa tunazungumza habari za huyo mtu alikuwa dynamic, mtu ambaye alikuwa wa mfano mpaka leo. Na hata kuna watu wanazungumza hizi ndio nyakati za Elia, ingawa mimi nasema nyakati za Elia zimeshapita kwa sababu Yohana alishakuja na hatimaye Kristo amekuja. Lakini kuna watu jumbe zao katika mwaka wanazungumzia Elia Mtishbi, wanazungumzia Elia Mtishbi. So, unajua hata kuna watu wanapoomba wakati wote, oh Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nisikilize, Agano Jipya hatufundishwi kuomba hivyo. Agano Jipya tunafundishwa kuomba kupitia Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema Paulo mtume alipoenda mbele za Mungu akasema anamuita Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ina nguvu sana unaposema wewe ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kuliko unaposema wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ina nguvu sana unaposema wewe ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kuliko unaposema wewe ni Mungu wa Elia na Elisha. Ina nguvu sana unaposema wewe ni baba. Paulo mtume akasema ninakupigia baba magoti, ambaye katika wewe ubaba wote unaitwa mbinguni na duniani, Baba Bwana wetu Yesu Kristo. Ina nguvu sana kuliko unaposema wewe ni Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yohana, Mungu wa Petro. Sema amina. Sema amina. Tumefundishwa yeye ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapotembea naye katika nguvu hiyo, nguvu inashuka kwa jina la Yesu. Biblia inasema akaambiwa rudi, tena sio katika njia nzuri. Nisikilize. Biblia inasema akaambiwa rudi kupitia jangwa la Dameski. Na anaambiwa arudi wapi? Anaambiwa arudi alipokimbia. Anaambiwa arudi alikotoroka. Kumbuka Elia alimkimbia Yezebeli. Kumbuka Elia alikuwa anaponya roho yake kwa safari ya siku 40. Nisikilize. Umekimbia huduma? Umekimbia maombi? Kitu gani umekikimbia? Umekimbia nini katika maisha yako ya kiroho? Na nisikilize, Mungu hakuzuii wewe kukimbia. Hata kama ukitaka kukimbia leo, Mungu hakuzuii. Mungu hakumzuia Elia kukimbia, isipokuwa alimsaidia tu kumpa chakula apate nguvu ya kukimbia.
Amen.
Sikia?
Amen.
Anakupatia tu chakula, anasema utakimbia mwendo wa siku 40, usipokula utafia njiani. Mungu hakuzuii wewe kukimbia madhabahu. Anakupatia nguvu, lakini anajua wapi atakutana na wewe akurudishe madhabahuni.
Amen.
Anajua wapi atakutana na wewe akurudishe kwenye maombi. Akamwambia rudi kupitia njia ya jangwa la Dameski. Ukifika huko ulikokimbia, unasikia hiyo? Elia anajua wapi anaporudi. Wala akumuuliza Mungu narudi wapi? Je, narudi kwa Yezebeli? Narudi kwa Ahabu ananitafuta kuniua? Mahali ambapo nilikimbia. Elia alijua anaambiwa arudi kwenye chanzo chake. Nisikilize, mtu huyu alirudi mpaka pale alipokuwa amekimbia. Na akiwa katika hiyo njia ndio alianza kukutana na hao watu mmoja mmoja. Mara anakutana na Hazaeli, mara anakutana na Yehu, mara anakutana na Elisha. Akaambiwa rudi. Huna haja ya kukimbia hizo mbio, utakwenda mpaka wapi? Unajua kuna watu wanakimbia huduma. Kuna watu wanakimbia maombi. Kuna watu zamani walikuwa wanaweza kuwa anatoka Paje anakuja kanisani, Nungu anatoka kanisani. Sasa hivi ukimuuliza mbona tukuone kanisani, unajua mambo mengi, hawezi tena kutoka Paje. Hawezi kutoka tena Nungu, hawezi tena kutoka Kiwengo. Anakimbia tu. Na Mungu anamwachia akimbie. Kwa sababu anajua wapi atakutana naye. Akamwambia rudi. Akafanyaje? Biblia inasema Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimsi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta huyo awe nabii mahali pako. Mwambie jirani yako unakimbia lakini huduma hujamaliza. Mwambie mwingine unakimbia lakini huduma hujamaliza. Wewe kimbia tu, Mungu atasema na wewe utarudi. Unakimbia, unasusa, unaacha, lakini huduma hujamaliza. Sasa bora Mungu akutane na wewe katika heri, akwambie rudi pale. Uliokutana na wewe huko akashindana na wewe. Na wengi wanakimbia kimbia. Unakimbia kwaya, kimbia. Unakimbia huduma ya watoto, kimbia. Unakimbia hapa madhabahuni, kimbia. Unaukimbia mkesha, we kimbia tu. Mungu akamwambia rudi, kwa sababu kuna huduma ambayo hujamaliza. Kama ungekuwa umemaliza huduma ungeshakufa. Kama ungekuwa umemaliza huduma, Elia ungeshachukuliwa kwenda mbinguni. Hatukuchukui kwenda mbinguni, na ndio maana tumemzuia Yezebeli asikuue. Hatukuchukui kwenda mbinguni, ndio maana tumemzuia Ahabu asikukamate. Hata kuna wakati Ahabu alikuwa anakutana na Elia njiani akawa hamuelewi. Watu wengi walikuwa wanakutana na Elia njiani wakawa hawamjui. Ndio maana yule Mkushi akamwambia, sikiliza, wewe unaniambia nikamwambia Ahabu utakutana naye kesho. Je, Mungu akikuchukua ghafla nitakuona wapi? Wakati umetafutwa mara nyingi umekosekana. Ukiona Mungu hajaruhusu kifo chako, halafu umeisusia kazi ya Mungu, umesusia huduma, ni kwamba hujamaliza huduma. Hujamaliza huduma. Lakini wewe unakimbia tu. Unakimbia tu. Namwomba Bwana akutane na wewe wiki hii kwa jina la Yesu. Nasema namwomba Bwana akutane na wewe wiki hii kwa jina la Yesu. Ulipowekwa pamoja, tulipotembea pamoja, Bwana akabariki watu biashara zao. Bwana akabariki watu kazi zao. Bwana akabariki watu maisha yao. Watu wakainuliwa. Lakini walipoanza kujiisolate, ibada za katikati hawapo, wanashika biashara zao haziendi. Wanashika mashamba yao hayaendi. Wanashika kazi zao haziendi. Wanashika shughuli nyingi mno, wanafanya shughuli nyingi, wanachokipata kidogo. Kwa sababu wanazikimbia ibada za katikati ya wiki. Unafikiri ibada za katikati ya wiki amewekewa nani? Wamewekewa the committed Christian member. Watu ambao wanasema nafunga biashara na kwenda kanisani. Watu ambao wanasema siwezi kulala jioni hii, mimi nakwenda kanisani. Kwa sababu mimi ni Mkristo, kwa sababu mimi ni mtendakazi pale kanisani. Mimi ni mtendakazi pale kanisani. Nasusaje kazi hii? Naachaje hii kazi? Nakimbiaje? Na ningali hapa. Bwana akamwambia Elia, ulikimbia nilikutazama nikakuacha. Lakini mimi Mungu najua kwamba hujamaliza kazi. Hujamtia mafuta Hazaeli. Hujamtia mafuta Yehu. Hujamtia mafuta Elisha. Kuna watu wanataka huduma yako hapa kanisani, sio ya kwangu mimi. Kuna watu wanategemea wewe uongee nao, watie moyo, sio mimi. Sio watu wote wataongea na mimi. Sio watu wote watanifikia mimi. Sio watu wote wanaweza kunipigia mimi simu. Lakini kuna watu ambao Mungu anajua wewe utawakamilisha. Na anawafahamu watu ambao Mungu amewatumia kuwakamilisha watu wengi hapa kanisani. Wengi tu. Sio kwamba kazi yangu mia moja kwa moja nipo tu madhabahuni na hubiri, lakini huko mitaani wanaongea nao. Wanawaambia wasimame katika imani, waendelee katika imani, wasiogope. Lakini unaacha. Unaacha kabisa. Na unaacha kama nilivyosema, yule mtu akasema nitafanya, akaacha kimya. Na Mungu hajakuua. Mungu hakushindwa kumchukua Elia ile siku ya kwanza alipokuwa anaanza safari. Kwanza hata hakufa, akachukuliwa na magari ya moto. Mungu hakushindwa, lakini Mungu amekuacha kwa makusudi. Kwa sababu kuna watu, kuna watoto, kuna vijana wanataka kusikia maneno yako, shuhuda zako. Wanataka kusikia jinsi ulivyojiunga hapa kanisani na jinsi Mungu alivyokubariki. Wanataka kusikia mwaka gani ulikaa hapo, ulianza kuja kanisani. Wanataka kusikia, lakini baada ya kusema nao unasema nao juu ya fitina.
Unasema nao juu ya mabadiliko ya mchungaji, aelewane na wewe vizuri, atazamane na wewe vizuri. Achana na hiyo. Kila mtu anatoa habari zake mwenyewe. Anamwambia rudi kule ulikotokea. Na Mungu akumwambia kwamba ukienda kule anza kuogopa, akamwambia rudi. Fikiria mtu ametembea mwendo wa siku 40, hamna chakula, hamna maji. Alafu anaambiwa rudi tena mwendo ule ule. Nisikilize, kukimbia huduma kuna gharama. Utalipa gharama ambayo huhitaji kuilipa. Utakosa baraka ambazo ulipaswa kuzipata. Utakosa kibali ambacho ulikuwa nacho. Utapoteza mafuta, utapoteza upako ambao Mungu tayari alishaanza kukuwekea na kuanza kukuandaa kupeleka mahali fulani. Akamwambia rudi. Biblia inasema katika mstari wa 17, na itakuwa katika Biblia inasema na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua. Na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Mungu akumtaja tena Eliya. Kwa nini? Kwa sababu Eliya alishaua tayari. Sasa hapa anakwenda mwisho wa huduma yake, alishachinja manabii wa uongo 450. Ashia mbali hao waliopigwa pigwa mitaani. Kwa hiyo anamwambia wewe, kazi yako imefika ukingoni, sasa utaondoka wakati wowote. Lakini kuna watu umewaacha, kuna watu hujawaachia kile ambacho mimi nimeweka ndani yako. Nenda kaweke mikono juu yako. Watoto wako wanataka upako wako, wewe unaanza kurudi nyuma. Watoto wako wanataka anointi yako. Vijana wenzio wanataka upako wako. Mke wako anataka upako wako, wewe umeanza kumsengenya. Unaanza kumuona hafai. Mume wako anataka upako wa mkewe, lakini ndio kwanza unamwona kama labda pengine huyu kinyago. Mwambie jirani yako, rudi katika chanzo cha nguvu yako.
Rudi katika chanzo cha nguvu yako.
Angalia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 16. Mwanzo sura ya 16 mstari kuanzia wa 7 hadi wa 10. Mwanzo sura ya 16. Mwanzo sura ya 16 mstari wa 7 hadi wa 10. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, naye yuko jangwani, chemichemi iliyoko katika njia iendayo Shuri. Akamwambia, Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Mungu ni mzuri. Kashakimbia kwa bosi wake, kashakimbia kwa nyumba ya Ibrahim, kashakimbia kwenye uwepo, kashakimbia kanisani. Mungu amekutana naye, yuko jangwani. Anamwambia Hajiri, unatoka wapi na unakwenda wapi? Alikuwa anajua anakokwenda ni kubaya. Alikuwa anajua anakokwenda ni kubaya, ingawa alikuwa anajua ametokea wapi, maana huyu ni malaika amemtokea, sio binadamu, malaika amemtokea. Anajua ametoka kwa Ibrahim kwa sababu amemwita kwa jina. Na Hajiri anashangaa, naitwa kwa jina la mtu ambaye simjui. Akamwambia unatoka wapi na unakwenda wapi? Angalia maandiko. Biblia inaendelea kusema mstari wa 10, mstari wa 8. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi na unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, akamwambiaje? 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 Rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana akamwambia, mstari wa 10, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Umekimbia mahali fulani ambapo ni chanzo cha baraka zako. Umekimbia kwa wazazi wako, na hata wengine mmekimbia mabosi wenu kwa sababu mlikwazana. Mimi sirudi pale, kwani yeye nani? Mimi nakula kwake. Yes, binadamu tu kama mimi. Acha maneno hayo. Kama huyo bosi alikuwa chanzo cha baraka yako, rudi kanyenyekee, uondoke vizuri. Atakuruhusu siku ya kuondoka. Unajua hata kuna watu hapa wakifanya fanya dhambi wakakimbia kanisani, kwa sababu unajua makanisa yako mengi, wakienda kwenye kanisa lingine hawajulikani wanachokifanya.
Hata ukiwapigia simu wanasema siku hizi sionekani kanisani. Unajua makanisa yako mengi, Mungu yupo popote. Mwambie utakiona cha mtema kuni. Unakimbia kwa bibi yako, unakimbia kwenye nyumba yako, unakimbia kwa bwana wako, na unakimbia kwa hila. Lakini sasa kwa sababu unataka kuficha hila yako, hutaki wapendwa wajue umeingia katika dhambi, unafunika kombe mwanaharamu apite. Eti unajua makanisa yako mengi. Nenda, dhambi haihesabiwi kwenye makanisa, dhambi inasamehewa mbinguni.
Amen.
Wanayekudanganya dhambi inasamehewa kwenye makanisa wanakudanganya. Sisi tunatamka tu kwamba Bwana akusamehe, lakini Mungu ndo anaidhinisha kwamba kasamehewa au hajasamehewa. Akaambiwa rudi, usikubali kuondoka kwa mtu kwa sababu mmegombana. Nenda kapatane naye. Na huyu ajili asingerudi, nitakuonyesha baadaye. Kuna baraka zilizokuja kutamkiwa baadaye ambazo alikuwa hajazipata. Angeondoka hizo baraka asingepata. Wakati mwingine tunaondoka wakati baraka hatujapata. Na hata hii tabia wakati mwingine ya kukimbia kimbia tu kanisani, au unajua imeshafika saa 5, ngoja mimi nikimbie kimbie, sio nzuri. Subiri, mpigie makofi aliyosema haleluya. Subiri mchungaji atamke baraka. Sio unatoka nje unajifanya unakimbia kimbia uko nje ya geti, hiyo haikusaidii. Usikimbie kimbie. Unajua nataka kuwa wa kwanza niondoke. Unajua wapendwa wakati mwingine wanakuwa wanazungumza zungumza mambo mengi, sitaki mambo ya masengenyo. Hapana. Tulia mpaka mchungaji aseme Bwana waangazieni nuru ya uso wake. Mpaka aseme Bwana awape amani. Atamke neno la mwisho. Sio ile ibada imekwisha kama kipanga. Yaani mchungaji ameingia ofisini amekaa chini, baada ya kumaliza maombi tu anauliza dada fulani yupo? Anaambiwa ukashafika michezani. Anapigiwa simu, baba, uko wapi? Nishapanda daladala. Wewe tulia tulia uweponi.
Amen.
Kunaweza kutokea chochote. Unajua wakati Mungu anataka kumbariki, anataka kumbariki Mordekai. Mfalme akauliza, yupo nani hapo nje? Mwiteni. Kuna wakati anatakiwa mtu wa nje afanye kitu. Lakini sasa wewe ushakimbia sasa tayari. Wewe unajua mtumishi wa Mungu nitoka nyumbani sijala, wewe utakufa na njaa saa 1 mpaka saa 5. Wewe si unafungaga? Unakimbilia wapi? Sasa unajua mchungaji saizi anakaribia kumaliza, na hili kanisa haijafika hata watu 300. Ngoja nikimbie nisije kuwa wa mwisho. Unakwenda wapi? Akaambiwa rudi, kanyenyekee kwa bibi yako.
Amen.
Mtu yoyote ambaye Mungu amemtumia kukubariki, usikurupuke kumwacha, usikurupuke kumkimbia. Unapotaka kuondoka, hata kama unatoka kwenye kanisa fulani kuja hapa, ondoka vizuri, ondoka vizuri. Waambie wapendwa, nimeondoka kwa nia njema. Wasikunyoshie vidole kwamba karuka dhambi huku kadondokea Deeper Life. Kanisa limuoshi mtu, Yesu anaosha watu. Sisi tunaweza tukatamka Mungu akusamehe, lakini mbingu inasemaje? Roho Mtakatifu anasemaje? Yusufu alitaka kumwacha Mariamu, kalipa kila kitu, na Mariamu anaitwa mkewe alipogundua ana mimba. Kwa sababu sasa siwezi kubeba mwasherati. Alitaka kumhifadhi tu kwamba hatatoa siri ya uasherati wake. Hawa mchungaji wote tunaanguka. Hilo jitu limeanza na uasherati. Uaminifu hapo hamna, zero. Wewe ni washerati wenzenu hapo mtalia. Mtalia kwa machozi. Kipimo cha uaminifu ni wakati wa uchumba. Kijana ana hamu na wewe lakini unavumilia. Kipimo cha uaminifu wakati wa uchumba. Binti ana hamu na wewe lakini unaambia subiri, utakuwa na mimi wakati mwingi tu.
Amen.
Wewe unataka kupima aliyomo yamo, pima uone. Unawatengenezea watu njia ya kuja kupita hapo, mahali pashapitwa. Mahali pakipitwa watapita na wengine. Ayubu anasema kama pengine nimemchukua mke wa jirani yangu au rafiki yangu, mwingine aje muinamishe mke wangu. Sikiliza, acha uzinzi, acha uasherati. Sio unafanya fanya uasherati na unakuja kanisani unajibana. Jibane, siku zinakuja, asema Bwana. Yale yote unayofanya sirini yatawekwa juu ya dari, na utaona aibu ambayo hujawahi kuiona maisha yako yote.
Utaona aibu ambayo hujawahi kuiona maisha yako yote. Utalia, hakuna kukubembeleza. Utazomewa na malaika, utazomewa na shetani, utazomewa na mapepo, na hata waliokunajisi watakuzomea. Wanasema ulijifanya kuwa mlokole. Mtu mmoja alikuja kutubu kwangu, wakaja yeye na alifanya dhambi naye. Yule binti akamuuliza akasema, ndo anasema umeokoka, tazama ulichonifanyia. Akawa analia. Sasa unajifanya umeokoka. Kama huyu binti duniani alimuuliza yule kijana, unajifanya umeokoka, umenifanyia mabaya mabaya. Mungu anasemaje? Malaika anasemaje? Yesu anasemaje? Roho Mtakatifu anasemaje? Shetani anasemaje juu ya huyo mtu? Anasema rudi, kanyenyekee, rudi kwa mchungaji. Usisubiri tukuite, tukubembeleze. Rudi mwenyewe useme nimekuja Baba, nifanye unavyotaka, kwa sababu dhambi yangu inanilemea. Sio unatengeneza tengeneza maneno. Nimebakwa, nimeshawishiwa. Unamdanganya nani? Unamwambia nani uongo? Nani unamdanganya? Tunakuona kila siku unabebwa kwenye Vespa, tunakuona kila siku unabebwa kwenye click, unataka kumwambia nani uongo? Rudi unyenyekee kabla mabaya hayajaja.
Amen.
Wewe ongopa, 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 ongopa. Lakini Biblia inasema katika Warumi sura ya 2 kuanzia mstari ule wa 4, Biblia inasema unajiwekea hasira itakayokuja. Unajiwekea ghadhabu. Wewe kataa, kataa, kataa. Na sisi tunakubali unavyokataa. Kwa sababu hatutaki pressure, hatutaki kumsaidia Mungu kuprove kwamba hii ni kweli au sio kweli. Tunamwacha Mungu aprove yeye mwenyewe.
Amen.
Alafu utaona ajili anaambiwa rudi, kanyenyekee kwa bibi yako. Hiyo mbio mbio haitakusaidia.
Amen.
Hizo mbio naenda kule naenda huku hazitakusaidia. Hapo juu pakifungwa kwa ajili yako hapafunguki mpaka umerudi kwa Sarai, mpaka umerudi kwa Ibrahimu, ndipo juu patafunguka. Mambo matatu kwa haraka. Sehemu ya kwanza, kuamrishwa kurudi kwenye chanzo cha baraka zako. Ni amri, sio ombi. Mungu akumuomba Elia kumwambia na kuomba urudi, aliambiwa rudi. Hii ni neno la mamlaka kutoka kwa Kristo. Natamka sasa, umeacha huduma yoyote kanisani, rudi.
Amen.
Natamka, umeacha huduma ya maombi, rudi. Umeacha kwaya kiolela olela, sio sisi tunakwambia acha, rudi. Alafu sisi tutakwambia kwamba bado au wakati umefika. Umeacha ibada za katikati, rudi. Usisubiri ubembelezwe. Mungu akutoka mbinguni kuja kumwambia na kuomba sana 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 Elia rudi. Akasikia sauti inamwambia rudi. Akasikia sauti ya ajili anaambiwa na malaika rudi. Ni amri. Mungu anakutaka urudi na unyenyekee. Usifanye vinginevyo. Rudi. Mwanzo 31 mstari wa 3. Kuamrishwa kurudi katika vyanzo vya baraka zetu. Mwanzo 31 mstari wa 3, Biblia inasema Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Usiporudi sitakuwa pamoja nawe. Sikiliza hiyo. Bwana anasema rudi. Ah, mimi sirudi, mimi sirudi. Sawa. Ahadi ya kuwa Mungu akuwa pamoja na wewe haipo. Anamwambia rudi kule, mimi nitakuwa pamoja nawe. Uking'ang'ana hapa kwa Labani, kwa sababu una mshahara, kwa sababu upo hapa, uking'ang'ana hapa sitakuwa pamoja na wewe. Lakini ukirudi Betheli, kwenye nchi ya baba zako, kwenye madhabahu ya Bwana ambayo Ibrahimu anaanza kuijenga Betheli, alipokwenda Misri, aliporudi tena Israeli, akajenga tena madhabahu ya Betheli, mahali ambapo Elisha aliwalaani wale walipomwita wewe mwenye upaa, wakatoka madubu majike mawili, wakararua na watu, ilikuwa ni Betheli. Pale ambapo Yakobo alisema hapa ni lango la Mungu. Betheli maana yake ni nyumba ya Mungu. Wakanani walikuwa wanakuita Luzu. Kama unajua Mungu alikubariki kutoka hapa au Mungu alikubariki kutoka mahali fulani, halafu umechanganya changanya, rudi karekebishe, halafu ndio sasa unakaa hapa. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ameambiwa rudi, sio ombi, rudi. Mungu ndiye anayeamrisha. Katika kitabu cha Mwanzo sura Ya 16 mstari wa 9. Mwanzo 16 mstari wa 9. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako. Amri, rudi afanye toba, rudi karekebishe, rudi katengeneze, rudi kafanya upya. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 12. Yeremia sura ya 3 mstari wa 12. Enenda ukatangaze, natangaza leo maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana, sitakutazama kwa hasira. Ndivyo Mungu anavyosema. Wakati hujarudi na kutazama kwa hasira, wakati hujarudi na kutazama kwa ghadhabu, wakati hujarudi na kutazama kwa jicho baya. Bwana ndivyo anavyosema. Na anasema na taifa, anamwambia Yeremia, nenda kawatangazie, waambie warudi, e Israeli mwenye kuasi. Bwana asema hivyo, sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana, sitashika hasira hata milele. Sema amina. Sema amina. Sema amina tena. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15. Wafalme wa Kwanza 19:15. Bwana akamwambia, enenda urudi, nenda rudi, tembea rudi, jongea rudi kwenye chanzo cha nguvu zako, kwa sababu unapoteza kitu. Ninakutazama kwa hasira, kwa sababu najua unaweza kufanya ufanye, najua unaweza kujitoa ujitoe, najua unaweza kufanya mambo mengi lakini ufanye. Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 24. Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 24. Biblia inasema, Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 24, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Umegombana na mtu, rudi kapatane naye, muwe na amani, mwambie nimekusamehe, mimi na wewe hatuna matatizo. Kumsamehe mtu haina maana kwamba basi sasa utakuwa na ukaribu sana na yeye, lakini hapana, una kinyongo naye, una shida naye, mnaendelea kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema rudi kwa yule watu, na ukishatoka huko usiishie tena njiani, rudi kanisani, katoe sadaka yako, rudi kanisani, peleka matoleo, rudi kanisani, kafanye yale yote unapaswa kuyafanya, kwa sababu zozote, iwe ni dhambi, iwe ni makosa, iwe ni makwazo yamekuondoa kanisani, mahali ambapo Mungu alianza kukubariki, alianza kukufundisha, fanya bidii kurudi katika nyumba ya Bwana. Fanya bidii kurudi katika huduma yako. Fanya bidii kurudi katika kazi yako. Unawachia kina nani? Unamsusia nani? Bwana amekuumba wewe kwa kazi hiyo. Hata kama Bwana watu wengi anaweza kuwatumia, lakini ana Hazaeli wake kwa ajili ya Shamu, ana Yehu wake kwa ajili ya Israeli, na ana Elisha wake kama nabii kuanzia Israeli, Sham na Yuda yote. Mwambie jirani yako rudi. Mwambie jirani yako rudi. Narudi kutoka mbali, sasa narudi kutoka mbali, sasa narudi, narudi, narudi pia, narudi, nasema narudi, narudi kwenye nguvu yangu ya kwanza, narudi kwenye neema niliyokuwa nayo, narudi kwenye upako niliokuwa nao, narudi kwenye kibali nilichokuwa nacho, narudi katika nguvu isiyo ya kawaida, narudi. Nasema narudi. Wangapi wanarudi? Wangapi wanarudi? Unarudi kwenye maombi ya alfajiri, unarudi kwenye mikesha, unarudi kwenye utendakazi, unarudi kwenye kwaya, unarudi. Nauliza, unarudi? Narudi. Nasema mimi narudi. Nasema mimi narudi. Wangapi wanarudi? Tunarudi kwenye ibada za katikati, tunarudi kwenye ibada za Alhamisi, tunarudi kwenye ibada za Jumatatu, tunarudi, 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 tunarudi kwenye huduma ya madhabahuni, tunarudi kwenye huduma ya ofisini. Rudi. Narudi kwenye huduma yangu ya Jumapili, narudi.
Bwana akurejeshe kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akurudishe kwa jina la Yesu. Jambo la pili, mwitikio chanya wa kurudi kwenye chanzo cha baraka zetu bila maswali. Mwitikio chanya wa kurudi kwenye chanzo cha baraka zetu bila maswali. Elia akuuliza swali, kwa nini Mungu nirudi na wakati Yezebeli hajafa? Unajua wakati Yusufu anaambiwa rudi Israeli, aliambiwa kwa sababu Herode amefanya nini? Herode amefanya nini? Amekufa. Lakini Elia anaambiwa rudi na Ahabu bado hajafa. Elia alipoambiwa rudi, hakujiuliza mara mbili mbili. Hakusema Bwana namuogopa bado Yezebeli. Unajua alipokuwa anakimbia alisema namuogopa Yezebeli. Lakini alipoambiwa rudi hakusema naogopa tena. Hakuwa na maswali. Mwambie jirani yako usiwe na maswali. Wewe rudi tu. Nasema wewe rudi tu kwa jina la Yesu. Nasema rudi tu, sema amina. Sema amina. Tazama kwenye hiyo kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Tunajuaje kwamba alirudi bila maswali? Tazama hiyo sura ya 19. Alirudi tu. Wala hakuwa na maswali, wala hakuwa na maneno, wala hakuwa na chochote. Biblia inasema katika mstari wa 19, sura ya 19 mstari wa 19. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha, maana akaanza safari, mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi ya ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Elia akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe akamfuata Elia mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakutafuta. Akamwambia, enenda urudi. Neno kurudi narudiwa tena. Akamwambia, enenda urudi, ni nini iliyokutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatwaa ile jozi ya ng'ombe akawachinja, akawatokosa nyama zao kama ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Elia akamhudumia. Sema amina. Wakati anakimbia, Mungu akumpa mhudumu. Wakati unakimbia unaondoka, hakuna favor, hakuna kibali, hakuna upendeleo, hakuna neema yoyote. Lakini alipokubali kurudi, akamtia mafuta Yehu, akamtia mafuta Hazaeli, hatimaye akakutana na Elisha. Pamoja na Elisha alikuwa na vitu vingi vya kufanya. Akamwambia, naenda tu kwa mama, narudi kwanza nyumbani. Alipokuwa Elia anakimbia, alichopata ni chakula tu. Unapokimbia kwenye uwepo wa Mungu, unaweza ukabaki na chakula tu, baraka zingine hamna. Baraka endelevu hamna. Lakini unaporudi unapewa na msaidizi. Mungu akamweka Elisha chini ya Elia amhudumie mpaka siku Elia alipotwaliwa. Mwitikio chanya wa kurudi kwenye chanzo cha baraka zetu bila masharti. Tunarudi bila masharti. Mwanzo 16 mstari wa 15. Mwanzo 16. Je, ajili ya rudi ya kurudi? Mwanzo 16 mstari wa 15. Biblia inasema, Mwanzo 16 mstari wa 15. Hajiri akamzalia Abraham mwana wa kiume. Abraham akamwita jina lake Ishmael, yule mwanaye ambaye Hajiri alimzalia. Alirudi. Ndio maana mpaka Ibrahim akatoa jina la mtoto. Kumbuka hata anakimbia alikuwa na mimba, anakimbia na mimba yake, anakimbia na mimba yake. Akarudi. Aliporudi akajifungulia pale. Mpaka Ibrahim akampa jina la mtoto, akamtahiri mtoto. Hakuwa na maswali. Narudije kwa Sara aliyenitafuta, aliyenifukuza? Narudije kwa Sara aliyenikemea? Narudije? Akaambiwa rudi. We nenda. Kama atakusema nyamaza. Kama atakupiga haya. Kama atakufanya chochote vumilia hayo, kwa sababu ndio kwenye baraka zako. Baadaye utaona baraka alizotamkiwa ulipofika sasa wakati wa yeye sasa kwenda kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia mwitikio chanya wa kurudi kwenye chanzo cha baraka zetu. Mwanzo sura ya 31. Mwanzo mbele kidogo nasogea. Sura ya 31 mstari wa 13. Mwanzo 31 mstari wa 13. Biblia inasema, angalia mwitikio wa Yakobo.
Mwanzo 31:13. Biblia inasema mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Anamwambia sasa rudi Betheli. Angalia mwitikio wa Yakobo, mstari wa 17, mstari wa 17. Ndipo Yakobo akaondoka akapandisha wanawe na wakeze juu ya ngamia, akakubali kurudi. Hakusema Mungu namuogopa sana Esau, itakuwa kuwaje? Baraka zetu, chanzo cha miujiza, chanzo cha maendeleo, chanzo cha amani yetu, chanzo cha upako wetu. Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 11. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali ulioniangukia. Akamgawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia katika nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani mwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Mambo yamebadilika, ameondoka kwenye uwepo wa baba kwa kiburi na jeuri, uasherati na zinaa. Mambo yamebadilika. Dhambi ni kitu cha kufurahia kwa kitambo tu, kitakuacha njiani, kitakuadhibu, kitakutupa. Huyo unamwita mpenzi leo kwa sababu 10,000, 20, laki. Huyo unamwita mpenzi leo kwa sababu ya kakazi kake, eti ana kakazi kazuri, ananipatia laki kila mwezi. Hapa katikati anakumwaga, anakutupa nje. Au kwa uasherati unafanya nache, unampampa kwa sirisiri, si ukatamwagika. Hutakuwa na mahali pa kuweka sura. Biblia inasema akutokea tena mtu wa kumpa hata chakula, akawa anakula mavyakula wanaokula nguruwe. Fikiria, kutoka kwenye familia ya kitajiri, kutoka kwenye familia yenye uwezo, unakwenda kuwa mtu wa ovyo. Kutoka katika neema, baraka, upako, utisho, unaenda mahali pabaya kabisa. Lakini sikiliza mwitikio wake, mstari wa 17, alipozingatia moyoni mwake akasema enough is enough. Mwambie jirani yako enough is enough.
Enough is enough.
Mwambie imetosha.
Imetosha.
Akasema ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba yangu, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Akagundua nini cha kufanya, akawa na mwitikio chanya. Mstari wa 19, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Mstari wa 20, akaondoka, akaitika, akasema siwezi kukaa hapa, siwezi kukaa mkavu hivi, sina bubujiko la roho, sina amani. Akaondoka, akatoka katika nchi ile, akaenda kwa babaye. Sema amina. Mwambie jirani yako uwe na mwitikio chanya juu ya toba, uwe na mwitikio chanya juu ya maandiko, uwe na mwitikio chanya juu ya Biblia. Usiwe na watu ambao pamoja na yote wanaosikia hawana mwitikio chanya. Anasema bwana, mimi nishaamua liwe liwalo, sitaki chochote, mimi nimeamua tu, hivi ndio maisha yangu. Italeta kifo, italeta maafa. Katika Yeremia sura ya 3 mstari wa 7, Yeremia 3 mstari wa 7, usifanane na watu hao. Yeremia 3 mstari wa 7, nami nilisema badala ya yeye kuyatenda haya yote atanirudia mimi, lakini hakurudi. Sio hivyo. Anasema nilidhani atarudi, nilidhani atatubu, nilidhani ataungama, akaamua kujishikamanisha kwenye dhambi. Anasema mstari wa 7 ndio mstari wa 12 anataja hasira itakuwa juu ya huyo mtu. Mstari wa 22 ni mbaya zaidi. Kwenye kitabu hicho hicho ni mbaya zaidi, kwamba kutakuwa na mapigo, kwa sababu huyu mtu hataki kurudi, anafanya moyo wake kuwa mgumu, anafikiri kwamba anaonewa, anadhani kwamba watu hawampendi, lakini yeye mwenyewe tu anashikamana na dhambi. Toka kwenye dhambi, toka kwenye ubaya, njoo nuruni, toka gizani, na Bwana atakurehemu kwa jina la Yesu. Tatu na mwisho, nguvu, upenyo na kibali, baada ya kuwa tayari kurudi katika chanzo cha baraka zetu. Nguvu, upenyo na kibali Baada ya kuwa tayari kurudi katika chanzo cha baraka zetu. Ukirudi, nataka nikwambie kuna kibali kipya. Nasema kuna kibali kipya. Nasema kuna nguvu mpya. Ukirudi mambo yatakuwa bam bam, mambo yatakuwa moto, mambo yatakuwa mapya, mambo yatakuwa makubwa sana. Sema amina. Sema amina. Tazama kwenye maisha ya Eliya Mtishbi, amekubali kurudi na yuko tayari kurudi. Nini Mungu alifanya? Mstari wa 21, akarudi akiacha kumfuata, akatwaa ile jozi ya ng'ombe akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Angalia pale sehemu ya mwisho. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Eliya alipokubali kurudi na kuwatia mafuta ya watu, Elisha hakumwacha Eliya tena. Akawa sasa yuko tayari. Yaani sasa Elisha Eliya mpweke, Eliya mkimbizi, Eliya asiyekuwa na msaidizi. Baada ya kuwa tayari kurudi, Mungu akampa msaidizi. Mungu akamwondolea upweke. Mungu akampatia mtu ambaye anatoka familia nzuri yenye neema, amekaa miguuni pake anamtumikia. Natangaza kibali kipya kwa wanaerudi kwa jina la Yesu. Natangaza kibali kipya kwa wanaerudi kwa jina la Yesu. Umekuwa peke yako, mambo yaendi, baada ya leo mambo yataanza kwenda. Umeona biashara ziendi, baada ya leo zitaanza kwenda. Umeona vitu vimekuwa unang'ang'ana navyo, ni kama vyuma vimekaza, ni kama vyuma vikubali. Leo utakaposema na tubu, utakaposema narudi, Bwana atakupa watu na utapata upenyo kwa jina la Yesu. Kutakuwa na kazi kwa ajili yako, kutakuwa na mtaji kwa ajili yako, kutakuwa na mafanikio kwa ajili yako, kutakuwa na nguvu mpya, kutakuwa na kibali kipya, kutakuwa na upenyo mpya mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Tazama Mwanzo 17 uone kilichotokea kwenye maisha ya Hajiri baada ya kurudi, baada ya kunyenyekea. Sikiliza hii. Mwanzo sura 17 mstari wa 20. Mwanzo 17 mstari wa 20. Mwanzo 17 mstari wa 20. Biblia inasema pale, Mwanzo 17:20, na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana. Haya hayajatamkwa wakati Hajiri alipokuwa amekimbia. Sikiliza, unaporudi kuna nguvu mpya inakuja, kuna baraka sana sana inakuja, kuna upenyo unakuja. Unasema Bwana, nimekosea sana kwenye zaka, sasa narudi kwenye uaminifu. Nimekosea sana kwenye maombi, sasa narudi kwenye maombi. Nimekosea sana kwenye nadhiri, sasa narudi. Bwana atakubariki sana sana kwa jina la Yesu. Nasema atakubariki sana sana kwa jina la Yesu. Anasema na kwa habari ya Ishmaeli, Mwanzo 17:20, nimekusikia, nitambariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana, atazaa maseadi 12, nami nitamfanya awe taifa kubwa. Kuna baraka ya mwanao unaizuia kwa sababu ujinyenyekezi, ujirudishi. Kama Hajiri angeamua kukimbia, Ishmaeli asingezaa maseadi 12, mataifa yote ya Kiarabu yenye nguvu. Kama asingerudi Hajiri, leo Arabuni kusingekuwa na mafuta, ujue hivyo. Alipoambiwa nitakufanya kuwa taifa lenye nguvu, Mungu akampeleka mahali penye mafuta, jangwa juu, lakini chini kuna mafuta, kuna utajiri. Waarabu wana hela kwa sababu ya baraka aliyotamkiwa Hajiri kwa mwanaye. Wakati Ibrahim anasema walau Hajiri na Ishmaeli waishi hapa, Mungu akamwambia hapana, kuna kitu chao nimewawekea. Usikimbie kimbie. Kuna baraka hazijatamkwa juu yako. Kuna baraka hazijafunguliwa hapo katika ulimwengu wa roho. Unakimbia kimbia sana. Mungu hajawahi kutupungukia. Amewahi kutuinua na anaendelea kutuinua na atatuinua kwa jina la Yesu. Nasema atatuinua kwa jina la Yesu. Kuna nguvu kwa watu wenye mwitikio unyenyekevu mbele za Mungu. Kuna nguvu kwa watu wenye toba juu ya yale yote ambayo walikuwa wanakosea. Kuna nguvu na kibali kipya, pokea kwa jina la Yesu. Luka, kabla hatujaomba, sura ya 15, tazama kibali cha ajabu. Kibali cha ajabu, kibali cha ajabu. Luka sura ya 15 mstari wa 20 mpaka 24. Mstari wa 20 mpaka 24, Luka 15. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, yani unapanga kuja tu, baba yake alimuona, akamwonea huruma alipokondeana, alipopoteza utukufu na heshima.
Akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana. Bwana atakupa busu takatifu kwa jina la Yesu. Huzuni yako itaondolewa kwa jina la Yesu. Machozi yako yataondolewa kwa jina la Yesu. Kilio chako, sononeko lako, kukosa amani kwa maisha yako kutaondolewa kwa jina la Yesu. Nasema utarudishiwa furaha yako kwa jina la Yesu. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, si stahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora. Vazi linawakilisha utu upya. Vazi linawakilisha muonekano wa nje wa baraka. Vazi la Yesu akalipigia kura kwa sababu ya uzuri wa lile vazi. Umesikia? Anasema leteni vazi, asionekane chokora, asionekane mtoto wa mtaani, asionekane amepoteza heshima. Mvisheni vazi. Kuna vazi jipya kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Kuna baraka mpya kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Hata kama ulipoteza nuru, Bwana anairejesha. Ulipoteza furaha, Bwana anairejesha, kwa sababu kuna kibali kipya kwa ajili yako, kuna upenyo mpya kwa ajili yako. Akasema leteni vazi mumvishe. Huyu ni mwana wa kifalme, amerudi nyumbani, amekuja kunyenyekea. Alizani nyumbani pabaya, aliondoka, lakini sasa amerudi. Leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, ambapo pete alikuwa hana. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Tutaselebrate pamoja nawe. Nasema tutafurahi pamoja nawe. Bwana atakapoanza kukubariki. Bwana aliporejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Tulikuwa kama waotao ndoto. Mungu atakushangaza utakapokuwa na moyo wa toba, utakapokuwa na moyo wa kujinyenyekeza, utakapokuwa na moyo wa marekebisho, kwamba Bwana rekebisha maisha yangu ya zaka, maisha yangu ya maombi, maisha yangu ya kufunga, maisha yangu ya yote ya ajabu ajabu. Mungu narekebisha, narekebisha, utarejeshwa. Nasema una kibali kipya. Wangapi wanataka kibali kipya? Wangapi wanataka nguvu mpya? Wangapi wanataka neema mpya? Wangapi wanataka hata uponyaji wa magonjwa ambayo wanahisi yameingia katika miili yao kwa sababu kuna vitu vya kiroho wameacha. Sasa wanataka Bwana awaponye tena. Wangapi wanataka uponyaji? Pale uliposimama mwambie Bwana, narudi kutoka mbali. Vuta hisia kurudi kwa Bwana. Wapi ambapo uliingia kwenye anguko? Wapi ambapo ulimkosea Bwana? Kwa nini usimwambie Bwana unisamehe? Nataka kurudi kwenye nguvu yangu na kibali changu. Uliwahi kumtumikia Mungu, sasa umekuwa busy. Sasa narudi. Sema Bwana Yesu, neema hii ya leo ninaipokea kwa imani. Mahali ambapo nimekosea ninatubu, narudi kwenye chanzo cha baraka yangu, narudi kwenye chanzo cha nguvu yangu, narudi kwenye chanzo cha ile neema. Bwana, mifupa uliyoiponda ifurahi, unirudishie furaha ya wokovu, unirudishie furaha ya huduma. Najua Hazaeli ananisubiri, najua Yehu ananisubiri, najua Elisha ananisubiri, najua kuna baraka haujazitamka kwa ajili yangu. E Bwana, leo ninaporudi naomba kibali. Inua dua mbele za Bwana katika jina la Yesu. Inua dua mbele za Bwana, mwambie Jehova Shama, tazama ile nguvu niliyoipoteza Bwana, nataka irudi kwa jina la Yesu. Sitamwogopa tena Yezebeli, sitamwogopa tena Ahabu. Ninarudi kunyenyekea katika jina la Yesu. Ninarudi Jehova, ninarudi Jehova, ninarudi Jehova. Sasa narudi, sasa narudi. Nataka ile nguvu ya mkesha, nataka ile nguvu ya maombi, Nataka ule upako, nataka kile kibali cha biashara, nataka kile kibali cha kazi, nataka kile kibali cha ndoa, nataka kile kibali Jehova, katika jina la Yesu. Hebu mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, umwambie Bwana sasa, mwambie Bwana niko tayari, hata kama ni njia ya jangwa nitarudi, hata kama ni njia ya Dameski nitarudi. Bwana niko tayari katika jina la Yesu. Roho, niko tayari katika jina la Yesu. Vitu vya kiroho umepoteza, kuna watu wanakutegemea lakini usemi nao tena. Kuna huduma zinakungoja lakini uzifanyi tena. Mwambie Bwana narudi, mwambie Bwana narudi, mwambie Bwana narudi. Yamkini ulipokuwa Arusha ulikuwa unatumika na sasa utumiki. Mwambie Bwana niko tayari. Ulipokuwa Mbeya ulikuwa unatumika, ulipokuwa nje ya nchi ulikuwa unatumika na sasa utumiki. Mwambie Bwana niko tayari, ninarudi Jehova, hata kama sina uzoefu tena, hata kama Bwana nilipoteza kwa sababu yoyote, narudi kwa ajili ya baraka yangu, narudi kwa ajili ya utumishi wangu, narudi kwa ajili ya assignment yangu. Bwana ameweka assignment, Bwana ameweka kitu juu yako, Bwana ameweka kitu juu yako. Anataka uinuke, anataka uinuke, usiwe na masharti tena ya kwamba nitarudije, ya kwamba nitaendaje. Bwana Ahabu bado yupo pale, Bwana Yezebeli bado yupo pale. Anasema rudi kwa sababu yeye anakusubiri. Anasema rudi kwa sababu Hazaeli anakusubiri. Anasema rudi kwa sababu kuna watoto hapa kanisani wanakutaka uwe mwalimu wao, wanataka uwe mwalimu wao. Anasema rudi, anasema rudi, anasema rudi. Toka katika ile hali ya zinaa, toka katika ile hali ya uasherati, toka katika ile hali ya zinaa, ili uepuke ghadhabu ya Mungu. Maana anasema nitakuwa na hasira na wewe kama hautarudi, lakini kama utarudi, mimi nitakurehemu, mimi nitakusamehe, mimi nitakusamehe, mimi nitakusamehe, mimi nitakusamehe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Mungu asante, kwa sababu kama kanisa tumesikia, hata wale ambao wanatufuatia kwa njia ya YouTube wamesikia, na kwa sababu hiyo Bwana amini, wengi wanarejea, wengi wanarejea. Uondoe Bwana kila dhambi kwa damu ya Yesu, ufute kila makosa kwa damu ya Yesu, uondoe kila taka, kila makwazo kwa damu ya Yesu. Tuumbie moyo safi, tuumbie moyo mpya. Tunaitikia Bwana kurudi katika enzi yetu, katika neema yetu, katika nguvu zetu, na katika kurudi, achilia kibali kipya. Pokea kibali chako kipya, pokea kibali chako kipya, pokea bubujiko jipya. Ulipoteza furaha ikarudi, ulipoteza amani ikarudi, afya yako ilipotea ukarudi, ulikosa watu wa kukusaidia. Mungu sasa akuinulie watu wa kukusaidia, kama alivyomwinua Elisha kwa ajili ya Eliya. Mungu akupe kina Elisha, Mungu akupe kina Elisha, Mungu akupe wasaidizi kwa ajili ya kazi zako, shughuli zako, biashara zako. Watu waaminifu watasimama kwa ajili yako. Bwana, naachia baraka katika siku ya 100. Baraka za Bwana ziwe juu yako kwa siku 100 zijazo mpya. Baraka za ulinzi ziwe juu yako. Baraka za amani ziwe juu yako. Baraka za afya ziwe juu yako. Baraka za maendeleo ziwe juu yako. Baraka za kazi na biashara na elimu ziwe juu yako katika jina la Yesu. Siku 100 zijazo, kabla ya kuna zile siku tena 100 zingine, kabla ya kuna kumaliza mwaka huu, Bwana awe na wewe kila unapokwenda. Maana amemwambia Yakobo, ukirudi mimi nitakuwa pamoja nawe. Unaporudi kutoa zaka zako, Bwana awe pamoja nawe. Unaporudi kwenye maombi, Bwana awe pamoja nawe. Unaporudi katika huduma ya madhabahuni, Bwana awe pamoja nawe. Unaporudi kuwa msaidizi wa mchungaji, Bwana awe pamoja nawe. Unaporudi kwa mkeo unakuwa na kitu kimoja, Bwana awe pamoja nawe. Unaporudi hata kwa watu ambao mlikosana, Bwana awe pamoja nawe. Milango mipya ifunguke kwa ajili yako, madirisha mbinguni yafunguke kwa ajili yako, na Bwana awaangazie nuru ya uso wake. Bwana awafadhili, Bwana awape amani, Bwana awatendee mema. Mungu nasema asante kwa sababu najua umenisikia. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Sema amina tena. Mwambie jirani yako nimerudi.